Wapenzi watazamaji mahali popote mlipo, natumai mu salama salmini, nami niko salama. Welcome to today's analysis. I'm going to use Swahili and English where possible, where due, so that we can understand the content of the day. Finally, the Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, has spoken the secret. Actually, he has disclosed the secret behind the Gen Z's protest in this nation. After President William Samoei Arap Ruto appointed 11 cabinet secretaries. Before I proceed, I want to say thank you because you always watch my video clips that I do every day on this YouTube channel. And if you are watching but you have not subscribed, again, I'm requesting you to do so. Just subscribe and turn on the notification bell so that you can receive all notifications on your phone once we upload the video clips every day on this YouTube channel. Naibu wa rais hapa Kenya ambaye ni Rigathi Gachagua, unajua sasa amezungumza baada ya rais kufanya uteuzi wa baraza la mawaziri, baada ya rais kuwatangaza ama kufanya uteuzi wa mawaziri 11 ambao wataenda kumsaidia kufanya kazi chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Wengine tutajulishwa baadaye. Sasa Rigathi Gachagua ameomba vijana wa Gen Z kufikisha mwisho maandamano humu nchini na kusema kuna baadhi ya majambazi wakora ambao wanaingia kwa waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani ili kupora vitu za watu wengine, kufanya uharibifu ili kuiba. Ameomba vijana hawa kufikisha mwisho maandamano kwa sababu kilio chao kimefika kwa serikali. Mahitaji ya vijana hawa yamesikika, na sasa what we need to do is to call off the demonstrations countrywide to give room for actions. Maandamano yafike mwisho, kwa sababu sasa hivi ikiwa ni Rais William Ruto, ikiwa ni yeye mwenyewe naibu rais Rigathi Gachagua, ikiwa ni yeyote yule ambaye yuko katika taifa letu la Kenya amesikia ni kipi vijana hawa wanataka kikaweze kushughulikiwa, na amesema sasa hivi mahitaji yao yote yamefika katika meza ya serikali ya Kenya Kwanza, na sasa yanaenda kushughulikiwa moja kwa moja ili kusatisfy vijana hawa kulingana na vile waliomba kutendewa na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu na kwa kusema ukweli, vijana hawa walikuwa wakiandamana wakiwa na amani katika sehemu mbalimbali humu nchini, na wakaomba rais kulifutilia mbali baraza lake la mawaziri, na alitenda hivyo, akaitikia wito wa vijana hawa. Mambo ya kufutilia mbali the so-called controversial 2024-2025 finance bill nayo ikafutiliwa mbali na Rais Ruto. Na sasa amesema mahitaji mengine Yanaenda kushughulikiwa, kwa sababu wakiendelea na maandamano itakuwa ngumu kwa serikali kushughulikia mahitaji yao, kwa sababu watakuwa wana concentrate kwa maandamano. Sasa hivi wanastahili kusitisha maandamano ili kuwapea nafasi serikali na viongozi kushughulikia mahitaji mengine ambayo bado hayajashughulikiwa hadi sasa. Alikuwa akizungumza leo akisema kuna wengine ambao walikuwa wana take advantage to loot other people's properties and to destroy. Lakini niliona Rais Ruto amefanya uteuzi wa first batch na tutaona wengine ambao wataongezewa ili kucomplete baraza la mawaziri humu nchini, kwa sababu serikali wakati inaundwa kuna viongozi ambao wanachaguliwa, wanakabidhiwa nafasi mbalimbali ili kumsaidia rais kutekeleza, kuwajibika na kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali, kwa sababu kiongozi yeyote ambaye anachaguliwa ni kuleta maendeleo, maana serikali ndiyo inaleta maendeleo kupitia viongozi. Sasa naibu rais Gachagua ameomba tu vijana kusimamisha shughuli za maandamano, maana ikumbukwe kuwa siku ya Alhamisi vijana wa Gen Z walipanga kuandamana, lakini acting Inspector General aliweza kuban ama kusimamisha shughuli za maandamano katikati mwa mji wa Nairobi. Lakini niliona hata mahakama iliweza kufutilia mbali uamuzi wa acting Inspector General. Nataka kusoma vile naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza siku ya leo kuhusiana na kuomba vijana wa Gen Z kutoandamana. Actually, this is what Rigathi Gachagua said today. "We respect the Gen Zs and what you are saying." Yaani, tunaheshimu vijana yale ambayo mnazungumza. He continued by saying, "We are listening." Tunaendelea kusikiliza. "You have spoken and we have heard you." Yaani, mumezungumza, mumeongea, lakini tumewasikia. Please, Gen Zs. Yani akasema, please, yani it's like to beg. Yani please, eh? Naomba Gen Zs, naomba vijana wa Gen Zs, my children, actually that is the term he used, my children, yani watoto wangu. My sons and daughters, eh? Vijana wangu wa kike na wa kiume, we have heard you, tumewasikia. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. Yale ambayo mumeyasema hayahitaji koma ama full stop. Sijui kwa Kiswahili sasa ni aje. But when you continue, criminals are hijacking the protest. Wakati mnaendelea na maandamano, wakora wanaingilia kati na kuleta uharibifu. Hayo ni matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa hivi tuwe na subira, tuone ni kipi kitaendelea. Ni hayo tu niliwaandalia siku ya leo. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Please, if you have not subscribed, there is a subscribe button that is down here. Just take only 1 second and subscribe. Ring the bell that is against the subscribe button so that you can be notified by YouTube automatically once I upload any video clip on this YouTube channel. Let's meet in the next video. Bye bye.